Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia haya mambo mawili Yesu anataka uwe macho nayo na usiyapuuze. Wanadamu wengi hapa duniani hatupo macho kwenye baadhi ya mambo ambayo Yesu anahitaji tuwe nayo macho. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa leo nataka uwe macho juu ya haya mambo ili Yesu awe upande wako na kukutetea. Cha kwanza, lazima ujue uwe macho na kukesha ili majaribu uyashinde. Kusoma kitabu cha Luka 21:33 lakini Marko 14:38, wanaambiwa wanafunzi kwamba kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribu. Kumbuka Yesu alipanda mlimani kuomba, Petro, Yakobo na Yohana wakasinzia hadi wakashindwa kukesha naye hata lisali moja. Akawaambia kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kuwa macho nacho. Nataka nikuulize wewe, ni lini umekesha kwa kuomba? Au kila wakati ni kusinzia? Kila wakati ni kula na kuvimbiwa? Kila wakati hutaki kumtafuta Mungu, hutaki kumtafuta Yesu. Unataka umtafute nani? Na je, unaelekea wapi? Kumbuka maisha hapa duniani hautoishi milele. Kwa hiyo usipotengeneza na Yesu leo, ndugu yangu, utakuja kujuta baadaye. Maisha hapa duniani una muda mchache wa kuishi. Usipoutumia kwa mahesabu, ndugu yangu, baadaye utakuja kujuta. Leo anza kukesha na kuomba, kwa sababu hujui adui anapanga nini. Ndio maana maandiko yanasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda ngano kwenye akapanda magugu kwenye ngano. Lakini yule mwenye shamba akasemaje? Acha ya yote yote, baadaye tutatenga magugu yatachomwa, ngano tutaweka ghalani. Sasa adui anaweza apachike ugonjwa kwenye maisha yako, apachike umaskini kwenye maisha yako, aharibu system ya maisha yako, aharibu familia yako, uzao wako, watoto wako. Usikubali kulala kila wakati. Kesha ukiomba, ndugu yangu, ili Mungu akutetee. Lakini cha pili, kesha na kwa kuomba, kwa sababu Yesu atakuja kama mwivi. Hicho ni kitu cha kuwa makini nacho pia. Kwa hiyo kumbe, cha kwanza kesha ili usiingie majaribuni, lakini cha pili kesha na kuomba, kwa sababu Yesu atakuja kama mwivi. Siku ya mwisho parapanda italia, wale waliokuwa tayari watapandishwa. Ndio maana akakwambiaje, aliyeko shambani hata asikimbilie kutoka, aliyepo kwenye dari abaki, hata aliyepo kwenye figa la kusagia unga asitoke. Kwa maisha ya hapa duniani sisi tunaona kama tupo na tuna muda mwingi, lakini hatuna mwingi muda kwenye wokovu. Tunachohitaji ni kuanza kumtafuta Mungu, kumwamini na kutembea na Yesu moyoni mwetu ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ya kwenda mbinguni bila Yesu. Leo usipobadilika, bila kujali wewe ni dini gani, badilika leo, mchukue Yesu ndani yako na kupa hakika ndo njia pekee ya kukusaidia. Ukisoma Mathayo 25:13 anakuambia kesheni, maana siku hiyo atakuja kama mwivi, mwana wa Adamu. Leo nataka nikwambie, wewe umefungwa, umekuwa na majaribu, umekuwa ni mtu mwenye mateso makubwa hapa duniani, unaishi maisha magumu, lakini leo nataka nikwambie, anza kuomba kwa kukesha, anza kufunga na kusoma Biblia, anza kumtafuta Yesu Kristo, na kupa hakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.